Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wamama. Na wakaribisheni mchana wa leo kwa sababu ya mafundisho ya wamama. Ni kwa ufupi, tunaenda kujifunza kuhusu mke mwema. Ni Methali 31, tutaanzia 10. Aliye na Biblia atanifuatilia. Ni mafunzo ya wamama. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha maridani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufi na kitani, hufanya kazi yake ya mikono yake kwa moyo. Anafanana na merekebu za biashara. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, wajakazi wake sehemu yake. Huona kama bidhaa yake inafaa. Taa yake haizimiki usiku, hutia mkono yake katika kusota, mikono ya hushika. 26 inasema 23, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuamini. Baba, tunakushukuru mchana wa leo ni kwa sababu ya neno hili. Ni neno linatoka kwako Baba, naomba ukanitumie kama chombo, maana peke yangu siwezi. Roho Mtakatifu nifundishe lolote nalo nena likakuwa linatoka kwako, liwe limejaa utukufu wa ajili ya jina lako. Ni kwa Yesu naomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeuliza ya kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mke mwema ni nani wakati wanaweza kumuona? Mke mwema ni wewe. Mke mwema ni mimi. Biblia inasema ya kwamba ati mume wake humwamini. Je, ujiulize ya kwamba wakati huu penye uliko mume wako anakuamini? Mume wako akitoka anaamini ya kwamba nimewacha mtu. Sisi tunaitwa wasaidizi. Mume wako hata kama ako mbali anajua kwamba nimewacha msaidizi. Vitu zake anakuaminia kwamba akiweka kitu anajua kwamba niko na msaidizi, anajua kuchunga. Biblia inauliza kwamba huyu mke mwema ni nani awezaye kumuona, ambaye moyo wa mume wake unamuamini. Tena ikasema kwamba anaamuka asubuhi na mapema, huyu mke mwema. Sisi kuamka asubuhi kama mama inatushinda, mpaka wazee wanaenda bila kukunywa chai, wanaenda pesa yenye tungepewa tukule vizuri, tunajikuta wazee wetu wanapeleka kwa hoteli. Kwa sababu gani? Tumeshindwa kuamka asubuhi, venye Biblia imesema kwamba mke mwema anaamka asubuhi na mapema kuandalia jamii yake. Sisi tunashinda ati tuko na baridi, ati limoni itatushika. Mzee anaenda pesa yenye angewacha mnunulie vitu mkule kwa umoja, anapeleka kwa hoteli. Sababu ya hakuna uaminifu kwetu. Hakuna uaminifu ule mwanamume anakuamini. Ile hata mkate ingekuja, anaenda kukunywa kwa hoteli chai. Mnajua pendo, kwa hoteli kachai kikombe kidogo hivi ni 30 bob. Hakasiki, inabidi I spend 200 hiyo wakati. Kwa sababu gani? Na ni asubuhi. Sababu mama umesema kwamba huwezi kuamka mapema, mtoto amenisumbua asubuhi, wewe enda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atusaidie kama wamama. Tuwe wanawake ambao waume zetu watatuamini. Tuwe wanawake ambao hata ukoo wapi. Biblia pale mwisho imetuambia kwamba waume zetu hata akikuwa katikati watajua tu, ai, huyo ni mume wa Alice. Hata akikuwa katikati ya wananchi, katikati ya nchi huko nje, wanajua kwamba huyo ni mume wa Lona. Huyo ni mume wa Lona. Wengine na ule wa katikati ni mheshimiwa wapi? Huyo si mheshimiwa, huyo ni mume wa Lona. Maana yake nini? Nimempamba, anaonekana. Anaonekana nimemjali. Manguo anavaa ni safi. Wengine wetu hata tujui waume zetu wanavaanga nguo gani asubuhi wakitoka. Ndio wanauliza mke mwema ni nani atakayemjua? Haujua alivaa nguo gani. Nikikuja nikuulize, waulize wewe. Asubuhi mume wako hata sikuona akienda. Hata wengine wetu tusikiange wazee wetu walitoka saa ngapi. We unaamuka saa 3 unakuja ukapo kwa jua kwa kiketi ya sinatabu, kwanza kusikia maneno ya watu, kwanza kuchangia vitina za wanadamu. Wapendwa wa mama wenzangu, ninaomba Mungu atusaidie Tuishi kulingana na neno la Mungu. Tukue kama Esther ambaye alifunga ni kwa ajili ya watu wake. Wewe badala ufunge, wewe badala uombe huyu mwanaume, umekaa kunung'unika juu yake, umekaa kuongea mabaya juu yake. Akikupea kidogo au unaona kuna mingi amebakisha. Na sisi wenyewe kama wamama ndio tumepeana waume zetu kule nje. Sababu akikuja hapa wewe umenuna, hauna furaha na yeye, hakuna lolote, hakuna smile. Ametoka amekuacha huko ndani ya blanketi, anaingia umevaa sura yenye haieleweki, anashindwa atafanya nini, ananyamaza. Anatoka nje anapata watu wenye wanasmile kila wakati, watu wenye wanawakaribisha wanaongelesha kwa uzuri. Anaenda huko tunaanza kulia mipango za kando, juu ametumia madawa. Hakuna dawa ametumia, ni ile ulimi ameongea mzuri. Pale chini mwisho imetuambia ulimi wake una hekima. Jichunguze, ni mambo gani unaongeanga na mume wako. Jichunguze ni nini wewe unaongea mbele ya mume wako. Kuna maneno kama mama tunaongea tunapitilizia, na Bwana atusaidie sana yale tunanena yawe ya kumpendeza Mungu. Watu wasome tabia zetu kama wamama na waseme mimi ninataka niwe kama mumama wa Blessed. Watu wasome matendo yetu yampendeze Mungu, ndio wengine watu wa mataifa wajiike kwetu, maana sisi tunamjua Mungu, na akasema sisi ambao tunamjua Mungu kama wamama tutakuwa barua, tutasomeka, tutasomeka hata kwa waume. Waume zetu watatufuata makanisani, waume zetu wataokoka kwa sababu ya matendo yetu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuomba Mungu na atusaidie sana, hatupe hekima na maarifa. Imesema ya kwamba kinywa chetu kifumbue maneno ambayo imejaa hekima. Isaya inatuambia kwamba Isaya 6, maneno yetu ni machafu yananuka. Maneno yetu ni yananuka, si kwamba tujabrashi midomo. Maneno yetu yananuka, ni kama sumu, ni kama upanga. Mtu akisikia, waume zetu wakisikia maneno tunaotoa kwa vinywa zetu, wanakaa ukijiuliza, na huyu mama ndiye alienda kanisa Jumapili, na huyu mama ndiye anaenda kanisa kila wakati. Maneno yetu hayana mvuto, maneno yetu hayana upendo. Mungu atusaidie sana, maneno ya kinywa chetu yajae hekima. Kwa hii maisha kuna changamoto. Hata Mungu mwenyewe alijua kwamba changamoto itakuwa, ups and down ziko mingi katika ndoa. Ni Mungu atusaidie, tupatie hekima. Na sasa sisi kama wasaidizi, wasaidizi ndio watu wakubwa wanafanya kazi kubwa. Sisi kama wasaidizi, Mungu atupee nguvu, tusimame ni kwa ajili ya waume zetu. Si Bwana awabariki. Wasikilizaji, msikose kusubscribe kwa ajili ya kuona vipindi vyetu, kufuatilia vipindi za BMCC Eldoret Kenya TV. Karibuni sana, mubarikiwe mnapoendelea kutufuatilia na Mungu awajalie.